Karibu Tuzo Online.
Waite Gor Mahia ama Kogalo kutoka nchini Kenya wakiwa wanafanya mazoezi. Kesho ni dhidi ya mnyama kwenye Simba Day,
Na pia ya Gor Mahia ni miaka 7 sasa imepita tangu miamba hawa soka wakutane mara ya mwisho. Walikutana kwenye mchezo wa fainali ya kombe la SportPesa ambapo Simba alipoteza kwa mabao 2-0 na kuifanya timu hiyo ya Simba kushindwa kwenda England kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Everton. Katika tamasha hili la Simba Day tunapata kumbukumbu mbalimbali ambapo linakwenda kufanyika kwa mara ya 16, ambapo mpaka sasa wameshafanya mara 15 katika michezo hii ya kirafiki ambayo inachezwa kwenye tamasha hilo. Simba imeweza kushinda mara 11, imetoa sare moja pekee na ikipoteza michezo 4. Mchezo ambayo imepoteza dhidi ya Victors, lakini pia Nairobi City 2012, Zesco United 2014, 2021 ilipoteza dhidi ya TP Mazembe. Lakini Simba kucheza dhidi ya Gor Mahia, tunakumbuka pia nyota aliyewahi kutikisa katika klabu ya Simba kama mfungaji mashuhuri kabisa, nyota huyo ni Meddie Kagere. Baada ya mashindano yale ya SportPesa ni kwamba Simba waliweza kumpata nyota huyo. Na kama unavyoona nimekosea, sina makosea. Sasa nimesema sare tatu 2009 mpaka 2024 imeshinda mara 11, imepoteza, imesare mara moja dhidi ya Express na imepoteza michezo minne. 11, 11 ukijumlisha moja, 11 ukijumlisha moja ni 15, 15 ukijumlisha 4 ni 16. Tamasha la 16 wanaenda kuweka 17. 11 jumlisha 4 15. Hiyo moja tano 16. Hili tamasha la 17 sio la 16. Basi wamefungwa mara 4, wamesare moja, wameshinda mara 11. Sasa nitafanya
Kabla hajatolewa.
Yes, tutachanganya. Yes, ni maandalizi ya kuelekea tamasha la Simba Day ambapo linakwenda kufanyika hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nyuma yangu kama unavyoona hivi ni kikosi cha Gor Mahia kikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kirafiki utakaochezwa hapo kesho kwenye uwanja huo dhidi ya Simba ili kulipamba tamasha lao la Simba Day.
siku ya kilele kwa timu ya Simba, kilele cha Simba Day, wao wanasema ni sikukuu. Gor Mahia wanafanya mazoezi tayari kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Mnyama ameshafanya mazoezi na ameondoka zake. Gor Mahia na yeye afanya mazoezi kujiweka sawa.
Msimu huu kule Kenya Gor Mahia mambo yalimwendea sivyo ndivyo, baada ya kupoteza ubingwa mbele ya Kenya Police ambao ndio mabingwa tetezi wa ligi kuu soka kule Kenya. Kwa hiyo Gor Mahia naye
Naam, kikosi cha Gor Mahia ambacho kinatarajiwa kwenda kucheza hapo kesho katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwenye sherehesho za klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
hana ubingwa kwa hivi sasa, anaweka kikosi sawa ili aweze kupambana hapo msimu utakapoanza, basi arejeshe makali yake.
Kumbuka kwamba mnyama Simba Bingwa atakuwa hapa jijini Dodoma hapo kesho katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni kilele cha msimu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nikiwa na maana ya Simba.
Na Gor Mahia ni moja ya timu chache Afrika Mashariki kuwahi kucheza fainali za michuano ya Afrika.
Hawa ndio wapinzani ambao watakaokwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Gor Mahia, ambapo watakwenda kucheza mchezo wao hapo kesho dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambako mchezo unatarajiwa baada ya kuchezwa baada ya utambulisho ya wachezaji mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club watakaokwenda kutumika kunako msimu wa mwaka 2000.
Gor Mahia ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, sio wa kuwachukulia poa kabisa kabisa. Kitazama zoezi linahitaji umakini kweli kweli, namna ambavyo hautakiwi kuchanganya. Ukienda kichwa kichwa hapa unaweza ukavuruga kabisa zoezi linaloendelea hapo.